Yeah. Sasa yaani mtu ananishauri nipate nyumba nzuri kama hii, afu nikae kimya nisikuonyeshe. Sasa unataka hii nyumba nikae nayo moyoni iniue lote hilo lina vyumba vinne, likubwa kweli kweli, mimi nikae nalo la nini? Tasikie, angalia hii video, litazame kama linakufaa. Karibu vyumba vinne. Mimi tangia nimezaliwa sijawahi kuona nyumba ambayo jiko lake lina chumba na sebule. Sasa jiko linakuwa na chumba na sebule. Tafsiri yake ni kwamba lina, yani ni jiko ambayo ina store. Balaa, nyumba kubwa kweli kweli, alafu mtu ananishauri mimi nikae nalo. Lina vyumba vinne, lina public toilet, lina master, yani chumba cha mlipa kodi. Chumba cha mlipa kodi unaweza kuweka vitanda vinne na vikakaa dude kweli kweli, au sio bana? Sasa bila kinyongo, ngoja nikuelekeze inapatikana wapi. Hili dude bana linapatikana Mbeya, Mbeya Airport. Kuna sehemu moja hapa airport panaitwa Mwangonela sokoni. Halo, liko sehemu nzuri sana. Au sio bwana? Kama nilivyokuambia vyumba vinne. Hebu litazame, usikunje roho, litazame lilivyo. Hiyo ni public. Ina kila kitu, ni nzuri kweli. Kama ninavyokuambia. Dirisha aluminium, ina taa za kisasa. Na hiyo choo ya public bwana ina heater, au sio bwana? Hiki chumba kimoja hiki bwana kilikuwa hakina tiles, lakini safi. Na ukitaka kulipata hili ili tu nikuonyeshe bila shaka, nikutajie namba yangu hii bwana. Ni 0757430620. Hiyo namba bwana pia iko WhatsApp. Yaani ukiwa nayo hiyo namba, ukiachana hii nyumba utaona vitu vingi sana ukisave hiyo namba. Kwa hiyo jamani, bila kinyongo. Na mimi kama nilivyosema siwezi kukaa nalo ile dude, ni kubwa. Ukilitazama labda pengine kama wewe hujalipenda utamwambia hata jirani yako, maana sasa mimi kukaa nalo peke yangu no. Unaweza ukawa wewe mwenyewe ni dalali ukapata mteja, mlete tumpe ile dude kubwa, lina parking ya kutosha, gari hata sita.